BMG, pamoja daima.
Uislamu maana yake ni unyenyekevu, maana yake ni amani, maana yake ni utiifu. Tuna wajibu wa nembo hiyo ambayo tumeikubali na kuingiza kwenye nafsi zetu kwamba sisi ni watu wa amani, dini yetu inatamka amani. Tuwe mstari wa mbele kuhimiza amani na umoja wa taifa letu. Amani ndio inatufanya tuwe hapa. Amani ndio inatufanya tuswali swala viwanjani. Amani inatufanya tuswali kila mtu kwenye msikiti wake. Amani inatupa jeuri, kila mtu aone mtazamo wake ni sahihi kuliko na mwingine. Leo ndugu zetu wa Ukraine, leo ndugu zetu wa Russia hawana swala ya Idi, hawakuswali swala ya Idi, maskini wanahangaika, watoto mgongoni, mizigo mgongoni. Tupige vita na tumlaani mtu yoyote atakayetupeleka kwenye kuvunja amani ya nchi yetu. Tujenge amani ya taasisi zetu, tuweke amani kwenye misikiti yetu, tuweke amani kwenye majumba yetu, tuweke amani katika mitaa yetu. Tuhakikishe Mwanza yetu inanuka harufu ya amani, inanukia harufu ya amani. Tuhakikishe Tanzania yetu inanukia harufu ya amani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aljamaa, anasema la yajtamiu ummati ala dhalal, ummati Muhammad hawawezi kukusanyika katika jambo la upotovu. Na hata nguvu tulionayo kwamba tunaweza kujenga vituo vya afya ni kwa sababu tunajua tupo na tutashikamana, tutakuwa kitu kimoja. Ndiyo maana tunahimiza amani. Hatuwezi kujenga vituo hivi kwa mtu mmoja mmoja, tutaweza kujenga tukiosha bongo zetu.